Hongera sana.
Shukran sana.
Umeona uwezo, umeona leo bwana Mwananchi kaonesha uwezo wa hali ya juu sana. Tuambie siri ni nini?
Sio leo tu, tangu msimu uliopita tuliwafunga na tulivyoenda kwenye ligi pia tukaonesha uwezo mkubwa, na ndio maana hakuna timu iliweza kutufunga, si umeelewa? Kwa hiyo nyinyi kama waandishi mnatakiwa muwe sasa mnaanza kuelewa mpira wa miguu ni nini, na tunapozungumzia kuhusu modern football, hiyo ndio maana yake halisi kwamba hii ndio modern football, kwamba mtu anakuja unajiandaa hapa hapa Tanzania, na akija yeye ametoka amezunguka ameenda Misri, lakini anarudi anapasuka. Kikubwa ni nini ninachotaka kueleza ni kwamba leo Simba ilikuwa sio rahisi kuifunga Yanga kwa sababu kwanza mwalimu ni mgeni wa dabi. Naamini leo sasa ndio tutakuwa tumejifunza dabi ni mchezo wa aina gani, umeelewa? Lakini vile vile Simba ina maingizo mengi, wachezaji wengi ambao pia ni wageni. Kwa wengi walikuwa ni sehemu ya kujifunza. Sasa sisi hapa asilimia kubwa ya timu yetu ilikuwa sio ya kujifunza, umeelewa? Sababu ni timu ile ambayo imeishona Simba msimu uliopita, imechukua vikombe msimu uliopita, tumeongezea kidogo sehemu zenye mapungufu kidogo, sehemu ndogo ndogo. Kwa hiyo mwisho wa siku ilikuwa ni lazima tushinde, lakini niliwaambia wana Simba kwamba tuna zaidi ya wachezaji watano ambao wamewahi kuifunga Simba na wanajua raha au ladha ya kuifunga Simba ni nini. Na ndio maana unaona leo Mayele amerudia kile kile, na ndio maana mimi niliwahi kusema siku moja, kama unakumbuka, Yopensi moto Mayele koleka biloko nyosokela ona nene ngaite. Kaka, siku zote unapokuwa na mchezaji kama Mayele unakuwa tayari wewe unaongoza, hata kama timu itafungwa, lakini unajua kabisa muda wote na wakati wote mnaweza mkapata goli. Simba kwa kifupi wanatakiwa wakae wajiulize, mchezaji anayepaswa kucheza mwaka 2022 kwenda mwaka 2023 ni mchezaji wa aina gani? Sio hawa wachezaji waliochukua. Asilimia kubwa hawa wachezaji watawasaidia, lakini hawataweza kuwapa vikombe. Nilisema usajili huu wanaofanya utawasaidia kuendelea kuwepo kwenye ligi, hawatashuka, lakini uwezo wa kuchukua vikombe hautakuwepo kwa sababu ya aina wachezaji waliochukua. Tazama sisi wachezaji tuliochukua katika asilimia 90 wote ni wazuri, si umeelewa? Sasa wao wanaenda kuleta vichekesho, mara si mzungu mara nini. Kwa mwisho wa siku wao wapo kwa ajili ya kuridhisha, kutafuta ile sympathy kutoka kwa mashabiki wao, lakini sisi tunawekeza kweli kwenye football ili mradi football iweze kuja kutulipa, na leo tumeanza kuona matokeo ya football kutulipa. Pira tuliopiga leo inaitwa pira sensor, umeelewa?
Pira sensa.
Yeah, pira sensor, kwa sababu tulitaka tuwape fursa. Tanzania tunaelekea kwenye sensa, si ndio? Sasa leo tulitaka tuwaoneshe wana Simba kwamba sensa ni kitu gani. Hebu kaeni majukwani mwanze kuhesabu pasi. Nadhani waliona pasi iliyopigwa na Aziz Ki, grass cutter pass. Yaani pasi ambayo inapigwa huku majani yanaanza kukatika kidogo kidogo, inapita kwa juu sana ya lele ya mwisho kabisa ya majani, na mwisho wa siku Mayele ana score. Kaka, hawa Simba hata kama tunarudishiwa tena saa hizi tunawafunga tena. Hii ngao ifike muda sasa waiachege tu kwanza kule Avic Town, alafu watuambie tuje tucheze. Wakishinda sisi tutawapelekea wao. Lakini kama ndo mambo yenyewe, kama tutakuwa tunasumbua ile ngao kuileta hapa, afu mwisho wa siku uwezo wa kutufunga hawa watu hawana. Yanga kwa level iliyofikia sasa hivi, mpinzani wetu tena hawezi kuwa Simba. Simba anabaki kuwa mtani wa jadi, kwa sababu haiwezekani mpinzani unamfunga kila siku. Wao ni nani mpaka tuwafunge kila siku? Umeelewa? Na mimi niliwaambia Manula alikuwa anawasaidia Yanga ikicheza na Simba unashangaa 1-0 1-0. Lakini ukimwangalia nani anayewasababishia magoli ya kwa pungufu ni Manula. Sasa leo amemweka Kakolanya, si umeona shughuli aliyoipata? Umewapiga kipigo hicho, sawa? Kipigo cha Popoba. Popoba si unajua haendi mara moja, lazima arudie.
Ukiona Simba walitamba sana na yule mzungu wao. Walisema bwana sisi tuna Msebia, nyinyi mpo na Aziz Ki. Tuambie uwezo wa mzungu wao umeonaje?
Kwa kweli mimi
Sababu walitamba sana.
nisiwe mnafiki. Hawa ni wachezaji wa YouTube, si umeelewa? Pale hamna mchezaji, hawa ni wazungu wa udongo, umeelewa?
Mzungu Simba wamepigwa na mzungu wao.
Yaani yule mzungu in short, mimi najua mpira wa miguu, sawa? Naangalia vitu vingi kwenye striker, naangalia mikimbio, naangalia namna anavyojiposition, sawa?
Mara kumi wa Singida.
Naangalia mentality yake ikoje, kumtricky beki ukoje. Lakini yule pale hata kama anacheza mimi nyuma pale, hana uwezo wa kunipita kwa sababu kwanza Meda vipi? Umeelewa? Kwanza ni rahisi kutoka nje ya mchezo, umeelewa? Yaani ukimdisturb kidogo anatoka nje ya mchezo. Lakini hata ukimwachia na golikipa hawezi kufunga kwa sababu technical hayuko vizuri kwenye kufanyaje? Kuscore. Sio tunasema unaona kama Mayele. Mayele ni clinical finisher. Umeelewa? Sasa hawa kwa sababu ni rangi nyeupe, Wao wameona kabisa huyu atakuwa mchezaji. Hakika uhalisia, kama ingekuwa tu kunaokota okota, sisi Yanga kama Yanga hatuwezi kuchukua mchezaji kama yule akacheza. Na ndio maana unaona kila tunapokutana nao tunawafunga, kila tunayekutana naye tunamfunga kwa sababu ya aina ya wachezaji. Kwanza wanajua kupigania nembo ya Yanga. Tulikuwa tayari wameshatuongoza goli moja, lakini mwisho wa siku umeona kilichotokea. Umeelewa? Kwa hiyo mimi mwisho wa siku niseme niwapongeze sana wana Yanga kwa kuweza kuibuka na ushindi siku ya leo. Tulijua kwamba tutashinda kutokana na kikosi tulichokuwa nacho. Wakati sisi tunafanya pre-season hapa ndani, wao kazi yao walikuwa wanakaa kukalili nyimbo za Zuchu. Wamefanya kwenye tamasha lao, wamemwita Zuchu, wameimba vizuri, lakini sasa leo tumekuja kuonesha Zuchu acheze, atakiwa acheze timu. Umeelewa? Kwa mwisho wa siku wakae wakajifunze wapi wamekosea, ili wanapokuja next time walau tupate upinzani. Hatuwezi kuingia kwenye dabi hivi, umeelewa? Hii dabi inakuwa nyepesi sana. Mtu anakupiga goli mbili tena anatoka nyuma na we upo humo humo uwanjani. Umeelewa sio? Kwa hiyo ya kwangu ni hayo, labda kama kuna swali lingine.
Umeona baada ya kipindi cha kwanza jamaa waliwafunga, mlikuwa wapole sana. Ulikuwa na asilimia ngapi kwamba mtashinda kipindi cha pili?
Nani alikuwa mpole? Yaani yeye ni kawaida. Unajua kwenye dabi mpaka mechi mpaka mwamuzi apige firimbi ya mwisho ndio huwa tunaamini pale dabi imekwisha. Tulishawahi kuwafunga sisi Simba goli 3, lakini walikambaki zote goli 3 zikarudi. Umeelewa? Tulishawahi kuwapiga goli 1 wakatupiga sisi goli 2. Kwa hiyo dabi ni mpaka mechi ishe. Ila sasa tunachoshukuru kwamba kitu kimoja, timu zetu za sasa hivi kidogo zimeboresha dabi. Yaani dabi inaamuliwa kwa quality ya wachezaji mmoja mmoja, team organization na uwezo wa mwalimu. Nabi unaona substitution anazozifanya, anamtoa Faridi, anaingia Morrison, unaona kabisa ni game changer, ni mechi na kwenda kubadilika automatically. Kwa hiyo hii ndo aina ya mwalimu ambao tunawahitaji. Sasa unaleta mwalimu huyu ambaye ili afundishe lazima kwanza jua litoke asubuhi akaote jua.
Nimeona mashabiki wa Simba wanalalamika kwamba tatizo lipo kwa refari. Wewe ulipoangalia game umeona kosa liko wapi?
Hapana, Elsasi sio kwamba labda amechezesha vizuri sana, lakini Elsasi wakimlaumu kwa sababu amefungwa watakuwa wanaukosea kwanza heshima mpira wa miguu, lakini pia wanaikosea heshima taaluma ya uamuzi. Umeelewa? Elsasi amechezesha mpira vizuri, isipokuwa lazima tuseme kwamba mechi kidogo ilianza kumcontrol. Yaani wachezaji walikuwa sasa hawamuogopi. Kwa hiyo alitaka kuharibu mchezo kwa namna moja au nyingine, lakini mwisho wa siku aliweza kuutuliza na kumaintain ile hali nzuri. Kwa hiyo wasianze kumlaumu mtu yoyote. Kufungwa kwa Simba ni uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Tazama dribbling ya Aziz Ki mpaka anakwenda anapiga ile pasi, Mayele mikimbio yake, namna alivyojiposition. Mabeki wao walikuwa wamezubaa, mtu anakwenda na score. Goli la pili Mayele anamchukua mtu anakwenda anafunga, utamlaumu vipi mwamuzi? Si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku goli waliotufunga wao na magoli tuliofunga sisi, hakuna sehemu mwamuzi anaweza kalaumiwa. Amechezesha vizuri, ni kweli Elsasi ana mapungufu yake, lakini kwa mechi ya leo tumwache yule mtoto. Amechezesha kwa namna ambavyo tension ya ile mechi ilivyokuwa. Mechi ilikuwa na tension kubwa, wewe umeona rafu zilikuwa nyingi, kuna sehemu ilikuwa ni sehemu ya kutoa kadi nyekundu, tena ikiwezekana kwa wachezaji wote wawili wa Simba na wa Yanga, lakini aliweza kuwaacha, mwisho wa siku mchezo ukaisha kwa usalama. Kwa hiyo tuache hizi tabia za kulaumu waamuzi, tujenge timu. Tulipoambia kwamba mnakwenda Misri sio sehemu sahihi ya kufanya pre-season, hawakutaka kutuelewa. Unaenda sehemu ambayo ligi haijaisha, unafanya pre-season ya aina gani? Unapata timu ipi nzuri ya kufanya nayo pre-season? Ni afadhali sisi tuliobaki hapa Tanzania, tuliobaki Dar es Salaam, kwanza wachezaji wetu wameweza kukopu na mazingira. Wao unawapeleka huku, wakirudi hapo wanaanza sasa na wao kujitafuta, kwa sababu wengi ni wageni, si umeelewa? Kwa hiyo next time wajifunze ili wakirudi hapa waoneshe ushindani mkubwa.
Pamoja sana Kindoki.
Sawa.
Wala.